Kijana mdogo sana lakini naona anajaribu kunitisha.
Tuwatengee fungu mshua.
I got you.
Nilikwambia unafuatiliwa na lazima uwe makini.
Lakini wewe unajifanya kama uelewi. Alafu kibaya zaidi, unaondoka, unaniacha mimi na huyu dokta au mwanamke wako yule.
Mbona unafanya mambo yanakuwa ni magumu sana Sakina? Tulishakubaliana na tumekulipa kabisa. Sasa hayo mengine yanakuja vipi? Eh?
Sikiza nikwambie kitu. Tena unisikilize vizuri. Mkitaka niwazalie huyu mtoto vizuri kabisa, kuanzia leo nataka uanze kunitreat kama mwanamke wako. Kwa sababu hata hivyo nimeshakuwa mwanamke wako. Sio kama. Yaani mimi sasa hivi ni zaidi ya mwanamke wako Daniel. Kwa sababu hapa nilipo nina kiumbe chako tumboni. Kwa natakiwa uanze kufanya majukumu yako.
Sakina, wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye hakuna mwanaume yote ambaye anaweza kukataa kuwa na wewe. Lakini hayo mambo mengine yanakuja tu, hayalazimishwi, yanakuja yenyewe, sawa? Yaani cha msingi just kuwa na subira, okay? Ujifungue kwanza salama, alafu mambo mengine si tutaongea tu, eh?
Subira. Nimeshakuwa na subira sana.
Ui.
Haya. Chakula chenu lakini kizuri kabisa.
Eh, umeenjoy?
Enjoy.
Sawa, hamna shida babangu. Yaani wewe ukiwa na njaa muda wowote wewe njoo. Kutufilisi huwezi.
Haya bwana. Basi mimi naenda, kazi njema.
Haya.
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 Alafu kwa nini unakwepa majukumu yako?
Majukumu gani?
Unajifanya mjanja, yani uelewi.
Ah, no.
Rebecca. Rebeca. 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 Daktari Kote. Na dharura. Karibu dokta.
Asante sana.
Unajua imetokea ghafla sana hisi. Sasa sijui tumlaze kwa kule.
Acha. Mr. Grayson, naomba nisubiri nje. Nitafanya treatment.
Lakini sauti natakiwa kutoa msaada.
Wala usiwe na wasiwasi. Nitamaliza mimi mambo yangu. Wewe nenda nje. Nitakuja kukupa majibu.
Okay, nakutegemea dokta.
Sawa.
Daniel. Daniel, sio kwamba sielewi. Naelewa jinsi unavyojisikia. Lakini naomba uvumilivu kidogo. Haya mambo no, lazima tuelewane Daniel. Haya mambo unajua tu unavyomtafuta binadamu sio sasa unavyomtafuta kuku. Unanisikia Daniel? Unavyomtafuta binadamu sio sasa unavyomtafuta kuku. Muda mwingine inahitaji utumie muda sana na rasilimali nyingi sana kumpata huyo mtu. Lakini sio kama hivyo unavyotaka. Sawa, nitajitahidi sana. No, naelewa unavyojisikia, naelewa. Sio kama mimi sielewi, naelewa hisia zako.
Mr. Grayson.
Doctor. Vipi bwana?
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri.
Nashukuru doctor.
Asante, asante. Watu wenye shinikizo la damu mara nyingi wanapopata msongo wa mawazo hupelekea kupoteza fahamu.
Aha. Kwa kweli ni lakini imekuwa ghafla unajua.
Ndiyo, ni tatizo la kawaida katika vitu hivi, lakini inatakiwa umpe muda kidogo apumzike na ataendelea vizuri.
Kwa kweli doctor, mimi nashukuru, sina cha kukulipa.
Asante sana.
Maana ilikuwa ghafla sana nimekupigia na umefika kwa wakati.
Pole, hili ni jukumu letu sisi madaktari, ni kazi zetu hizi za kujitolea, ni wito.
Nakushukuru. Ni kweli bwana.
Kwa hiyo usijali, wakati wote likitokea tatizo tufanye mawasiliano, kwa kuwa namba zangu nazo haina shida, mimi nitakuja.
Nashukuru bwana doctor.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, acha mimi nitoke.
Twende kutoe tu. Nikusaidie tu.
Haya.
Vipi shemeji?
Najua unavyojisikia, lakini mchukulie kama alivyo.
Mimi nafikiri kuna wakati mwingine mwanamke mjamzito anakuwa na tabia tofauti tofauti. Na wewe unaonaje hilo dokta?
Sakina anakupenda. Lakini naomba fanya kila linalowezekana mtoto azaliwe salama. Maanake ndio hicho kitu ambacho kikubwa nakihitaji rafiki yangu Rebeca. Na ndio kitu ambacho kitamfurahisha mno. Ila angalia usimuumize rafiki yangu.
Ah, shemeji. Mimi kikweli binafsi yangu natamani sana kuwa na mtoto, kwa sababu najua mtoto ni faraja. Kwa hiyo niko tayari, yani ni kwa gharama yoyote ile kuhakikisha mtoto anazaliwa salama kabisa. Lakini niwe tu mkweli, siko tayari kwa kile ambacho anakitaka yeye. For sure, yani I'm not.
Ni mtihani, lakini wanasema maji ukiyavulia nguo
Ya, sharti yaoge. Najua.
Hakikisha Shemu usimuumize rafiki yangu.
Usijali.
Yaani
Nakuahidi. Nataka kuwa baba bora, nataka kuwa baba wa familia ambaye anayejali. Kwa hiyo sitokuangusha.
nakuaminia.
Nashukuru sana. Okay, okay, sawa, sawa, asante, asante.
Haya basi wahi sasa.
Pole kwa kukuweka babangu.
Hamna tabu.
Ah, sasa baba, mi nimekuita, kuna jambo nilikuwa nataka unishauri. Kuna kitu kinanisumbua, yani nakaa nimefikiria, nashindwa hata jinsi ya kutatua, na ndio maana nikaona nikutafute wewe.
Ikali wewe unanishirikisha siku hizi mambo yako.
Sasa jambo limeshanifika hapa, sijui nifanyeje. Kwa hiyo nikaona bora nikuite mzazi wangu, najua utanishauri, utanipa ushauri ambao uko sahihi, uamuzi ambao uko sawa. Ah, kuna rafiki yangu mmoja amepewa ujauzito yeye na mume wa mtu. Sasa huyo mume wa mtu amemtelekeza, hampokelei simu zake, hampi msaada wowote, na nyumbani kwao amefukuzwa yeye na mtoto wake. Hajui ale nini, hajui aishi wapi, yani yupo yupo tu. Kwa hiyo akawa amenifuata mimi ni mshauri, na mimi nimefikiria sana, nimeshindwa. Nikaona bora wewe mzazi wangu, nikikwambia hili jambo unaweza ukanisaidia.
Hivi wewe una akili Monica? Una akili timamu kabisa inafanya kazi?
Baba,
Yaani wewe na wahuni wenzio, muhuni kaenda kuzaa na mme wa mtu unakuja kuniuliza mimi ushauri? Maana yake kwanza huyo mwanaume muhuni ana familia yake.
baba hii
Anazaaje na mwanamke nje ya ndoa? Huyo mwanamke wako sijui rafiki yako naye huyo muhuni anazaaje na mme wa mtu? Alafu unakuja kuniuliza mimi serious? Iko siku wewe utakuja, baba nimezaa na mume wa mtu, nifanyeje? Wewe nimeshakuona kabisa na kuona kabisa unajipanga mwenyewe. Sikiza, huo upumbavu huo rahisi sana. Mwambie huyo rafiki yako aende kwa mke wa huyo mwanaume aliyezaa naye, ampeleke huyo mtoto.
eh?
Ndio, amchukue huyo mtoto ampeleke kwa huyo mume ambaye amezaa naye. Basi usinishughulishe tena na mambo yako ya kipumbavu pumbavu. Yaani ujue nimekuja kutoka huko, najua binti yangu leo ana neno la maana, kumbe ana neno la kipumbavu.
Baba, huo si uuaji huo lakini.
Uuaji huo usimpeleke huyo mtoto kwa mke wa huyo mwanaume aliyezaa. Ndio mambo yataisha, ndio yatakuwa mambo matamu sana. Hapo ndio patakuwa pazuri.
Niwasaidie nini warembo?
Samahani dada, muda mchache uliopita nilikuona umesimama na mzee mmoja hivi hapo getini, si unamfahamu?
Ndiyo, kwani vipi?
Samahani dada, unaweza kutusaidia jinsi gani ya kumpata yule mzee?
Ni Naweza kuwasaidia, lakini siwezi kuwaambia bila kujua nyinyi ni akina nani na mna shida naye gani.
Samahani, najua unifahamu, lakini mimi ninakufahamu. Wewe si wifi yake Lulu na yule si mzee Magembe. Mimi ni mwanamke mwenzako, naomba unisaidie, kwa maana ni siku nyingi sana sijamuona na simu yangu apokee, na hata nyumba alikuwa anakaa nimemtafuta, sielewi nampataje, kwa maana amehama.
Sawa, una shida naye gani?
Mimi amenizalisha mpaka sasa hivi alivyonizalisha mpaka leo sijampata, na kama nilivyokueleza nyumba alikuwa anakaa amehama, na hata simu yangu pia hapokei. Please, naomba utusaidie jinsi ya kumpata, kwa maana ni muhimu sana.
Ni mabinti, kwanza mjiheshimu, sawa? Mjiheshimu. Mtu mnayemwongelea si mtu wa kawaida kama nyinyi mnavyofikiria. Yule ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo tafadhalini sana msimharibie ule mzee jina lake kwa vitu vyenu vya kipumbavu. Sijui mmenielewa?
My dear, mimi ninajua kwamba ni mzee wa kanisa na hicho ndo kilichoniponza, kwa sababu alihitaji iwe siri baina yake yeye na mimi, lakini siri mwisho wa siku inaniponza, ndo kama hivyo unavyoniona napata shida, nateseka, sielewi ninampataje. Naomba unielewe, wewe ni mwanamke kama mimi na hili tatizo linatokea sehemu yoyote. Naomba unisaidie.
Tusaidie dada. Ha?
Sawa, nitawasaidia. Unaishi wapi?
Ninaishi hapo mbele, sio mbali sana na hapa.
Wewe si nimekupa pesa miezi chungu nzima imeshapita huko kwamba uende ukashughulikia hiyo kitu. Leo unakuja kuniambia habari kwamba una mimba?
Baby, ile hela ulionipatia nilikopo nina sherehe kabisa, nilikwambia nina sherehe ya ndugu yangu. Kwa nimeenda kununua vijora, nimeenda kwenye shughuli na mimi lazima nitunze kwenye shughuli ya ndugu yangu. Ndio maana nimerudi tena, ninaomba unisaidie hela ili nifanye matayarisho.
Yaani wala uelewi kitu, yani uelewi kitu ulichokifanya, uelewi kabisa, yani vujo ulioifanya. Uelewi yani vurugu ulioifanya. Wewe nimekupa pesa za kutosha kabisa kumalizana hiyo. Sasa leo hii unakuja kuniambia kwa nini siku zote usiniambie kwamba bwana ile mimba siku hela nilitumia sijui kwenye ngoma huko sijui kwenye fanya shughuli sina hela. Leo ndio unakuja kuniambia.
Hapana, unajua nini? Mimi nimekaa nimefikiria, nimeshindwa kufanya kile kitu ambacho nakihitaji nifanye. Nakumbuka kile kitu ni dhambi mimi kufanya, kwa nini niingie katika dhambi? Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ninachohitaji hapa ni hela tu ili niweze nikajitayarishe, ili nijue ninamzaeje mtoto wangu. Hayo mengine hapana. Kwa hiyo
Hey, sikiliza. Hapa nikisimama ninavyoondoka, unijui, sikujui na hatujawahi hata kuonana hata siku moja.
Dadi,
Pita.
Dadi una maana gani? Dadi.
Ah, sawa, ushauri wako ni mzuri, mimi nimeupenda.
Ngoja kwanza. Sikiliza, mwambie huyo rafiki yako asubiri kidogo, mwambie asubiri.
Ah, subiri kidogo.
Kuna mtu gani mwingine anajua hizi habari?
Hamna, ni mimi tu ndo najua.
Basi nakuomba mwambie rafiki yako asubiri kidogo.
Sawa. Haya basi, naomba mimi nikaendelee na shughuli zangu, tutaonana baadaye.